Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya kigeni kutoka nchini Urusi amesema kwamba nchi hiyo itatumia kila kilichopo ndani ya uwezo wake ili kuzuia kushindwa katika vita vyake dhidi ya Urusi. Ameyasema hayo katika mahojiano aliyofanyiwa na mwandishi wa habari kutoka Marekani Tucker Carlson. Katika mahojiano hayo ambayo yamechapishwa katika mtandao wa kijamii wa X pamoja na YouTube, waziri huyo amesema kwamba lazima Marekani pamoja na washirika wake washindwe. Washirika hao ambao wanaipa Ukraine silaha waelewe kwamba Urusi iko tayari kutumia njia zozote zile kuhakikisha kwamba Marekani pamoja na washirika wake hawatafanikiwa katika kile ambacho wanakiita ni kushindwa kimkakati kwa nchi hiyo ya Urusi. Mwanadiplomasia huyo ameongeza kuwa Urusi inapigania maslahi ya usalama wake. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waasi wa Syria wameingia katika mji wa Hama. Waasi nchini Syria wameingia katika mji wa Hama na kuwalazimisha wanajeshi wa serikali kuondoka na kujipanga nje ya mji huo ambao ulikuwa unashikiliwa na vikosi vya serikali kwa zaidi ya mwongo mzima sasa. Wizara ya Ulinzi ya Syria imesema kwamba kumekuwepo na makabiliano makali kati ya jeshi pamoja na wale ambao wanajiita magaidi, lakini magaidi hao walifanikiwa kujipenyeza katika mji huo muhimu. Kwa mujibu wa wizara hiyo, jeshi limeamriwa kuondoka na kujipanga sehemu nyingine ili kuepuka mauaji ya raia wasiokuwa na hatia. Kwa siku kadhaa sasa, waasi na wanajeshi wa serikali wamekuwa wakipambana katika mji huo wenye wakazi takriban milioni 1. Hama ni mji wa pili mkubwa kutawaliwa na waasi kufuatia uvamizi wao wa ghafla ambao ulianza wiki iliyopita, ambapo pia umetwaa mji muhimu wa kaskazini magharibi mwa Aleppo. Mkuu wa shirika ambalo linafuatilia vita vya Syria amesema kwamba waasi hao wamewafungulia mamia ya wafungwa, wengine wakiwa wamekaa jela tangu mwaka wa 2011. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, Uturuki imekiri kabisa kukutana na Urusi pamoja na Irani kujadili mgogoro ambao unaendelea hapo nchini Syria. Uturuki imethibitisha leo hii kuwa imekutana nchini Katari na mawaziri wa mambo ya kigeni wa Urusi pamoja na Irani kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya juu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria. Chanzo kutoka katika wizara ya mambo ya kigeni ya Uturuki imesema kwamba waziri Hakan Fidan amekutana na mawaziri wenzake wa Urusi pamoja na Irani katika mkutano chini ya mkutano wa Astana kando kando mwa kongamano ambalo linafanyika katika mji wa Doha. Vyombo vya habari vya Irani vimeripoti kuwa mkutano huo unafanyika kati ya Uturuki ambayo inaungwa mkono baadhi ya makundi ya waasi wa Syria pamoja na washirika wa Damascus, Irani pamoja na Urusi. Mchakato ambao unajulikana kama Astana, ambao unazihusisha nchi hizo tatu, ulianzishwa na Kazakhstan mwaka wa 2017 kwa lengo la kupata suluhisho la kisiasa katika vita nchini Syria ambavyo viliibuka upya baada ya kundi la waasi wenye itikadi kali za dini kufanya mashambulizi ya hafla ikivilenga vikosi vya usalama vya serikali. Qatar ambayo mwanzoni iliunga mkono waasi baada ya serikali ya Rais Bashar al-Assad kuzima maandamano ya amani ya mwaka wa 2011 imesalia kuwa ni mkosoaji mkubwa wa Assad, japo inatoa wito wa kumalizwa kwa vita hivyo kwa njia ya mazungumzo tu. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Syria, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mwanasiasa wa mlengo mkali kabisa wa kulia ambaye aliyemuua shujaa wa Afrika Kusini afurushwa nchini. Mwanasiasa sugu wa mlengo mkali wa kulia aliyepatikana na hatia ya kumuua shujaa wa kupinga ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini Chris Hani anatarajiwa kurejeshwa nchini kwao Poland, serikali imesema. Jamaa huyo anafahamika kwa jina la Janusz Walus mwenye umri wa miaka 71 alimpiga risasi Hani nje ya nyumba yake mwaka 1993 wakati wa mvutano ambapo nchi hiyo ilikuwa ikijiandaa kwa uchaguzi wake wa kwanza ambao ulishirikisha watu wa rangi tofauti. Alikaa gerezani kwa takribani miongo mitatu nchini Afrika Kusini kabla ya kuachiliwa kwa msamaha mwaka wa 2022 na kusababisha maandamano pamoja na vilio katika taifa ambalo bado linakabiliwa na ubaguzi wa rangi pamoja na urithi wa ubaguzi wa rangi.
Jamaa huyo anatazamiwa kuondoka nchini Afrika Kusini siku ya leo usiku na serikali ya Poland itagharamia kuhamishwa kwake, alisema waziri wa mambo ya ndani. Waziri wa Afrika Kusini katika ofisi ya rais amesema kwamba uamuzi huo haukuwa ni wa serikali, lakini anazingatia uamuzi ambao umetolewa na mahakama ya kikatiba. Waziri huyo amesema kupitia mtandao wake wa X kwamba ilikuwa ni siku ya uchungu pamoja na ukumbusho wa wakati wa giza wa ubaguzi wa rangi kwa Waafrika Kusini. Hayo ni Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji. Twende moja kwa moja paka Peru ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo anachunguzwa kwa operesheni ya urembo wa pua. Mwendesha mashtaka mkuu wa Peru amesema kwamba ofisi yake inaanzisha uchunguzi wa awali dhidi ya Rais Dina kwa tuhuma za kukwepa majukumu yake. Wanasema uchunguzi huo ambao unatokana na kuibuliwa kwa kashfa ya kiongozi huyo kuonekana hadharani kwa muda mnamo mwezi Juni pamoja na Julai mwaka jana akiwa kwenye matibabu ya operation ya pua. Siku ya Jumanne, waziri mkuu wa zamani Alberto Otárola aliambia kamati ya bunge kwamba aliambiwa na rais huyo kwamba alikuwa amekwenda kufanyia operation ya pua kutokana na tabu ya kupumua. Kabla ya hapo, mitandao ya kijamii nchini Peru ilijaa uvumi kwamba rais huyo alitumia muda wa kazi kufanya operation ya urembo wa pua yake. Mbali na kashfa hiyo, wanasema rais huyo anakabiliwa na shutuma za kutumia wadhifa kwa mambo ya anasa pamoja na kupokea rushwa ya saa ya Rolex. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea pale nchini Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba Kongo sasa inaendelea kupambana na ugonjwa usiojulikana. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kwamba imetoa tahadhari ya hali ya juu kabisa kutokana na ugonjwa usiofahamika ambao umesababisha vifo vya zaidi ya watu 140 ndani ya mwezi mmoja tu. Katika mkutano pamoja na waandishi wa habari katika jiji la Kinshasa, waziri wa afya Samuel Kamba amesema kuwa wako katika hali ya tahadhari na kwamba wamechukulia tukio hilo kama ni kiwango cha janga ambalo linahitaji kufuatiliwa. Kamba amesema katika kituo au vituo vya afya wamehesabu takriban watu 27 ambao wamefariki mpaka sasa. Wanasema pia, amesema miongoni mwa vifo hivyo 27, watu 17 wamekufa kutokana na matatizo ya kupumua na 10 ukosefu wa damu. Waziri huyo ameongeza kuwa vifo vingine 44 vimeripotiwa katika jamii, lakini sababu nyingine zinaweza kuchangia matukio hayo. Wakati wa mkutano kwa njia ya mtandao pamoja na kituo cha udhibiti wa kuzuia magonjwa barani Afrika CDC, mkurugenzi mkuu katika taasisi ya taifa ya afya ya umma Mwamba alisema kwamba hawajui kwamba wanakabiliana na ugonjwa ambao unasababishwa na virusi ama bakteria. Mkuu wa shirika hilo katika bara la Afrika Jean Kaseya pia amesema kwamba hawatambui njia ya maambukizi ya ugonjwa huo. Matumaini yetu, nasema kwamba matumaini yetu kwanza tupate sampuli bora, pili sampuli anakwambia zitakapofika zitapelekwa kupimwa katika mkoa wa Equity. Matokeo anakwambia yataaksi ukweli wa mambo ambayo yanaendelea katika eneo hilo. Kwa sasa hatuwezi kutoa maoni zaidi. Ikiwa tutatoa maoni zaidi juu ya hilo itakuwa tu ni kueneza uvumi, alisema waziri huyo.